Kuna wageni studio pia, time hapa ni time ya kuweza kufahamu ni kina nani ambao wako studio na lipi jipya ambalo wamekuja nalo. Right? Tuanze kule, eh?
Woda cheke da aikatai kwa chalia Paris, wananiita Mkali Magavi, chalia chuga kama Paris.
True that, true that, true that.
Yeah.
Karibu sana Mkali Magavi once again.
Magave.
Yeah, once again, kwa
Again, I know, right?
Hatari sana.
mara nyingine tena chaliwa kuwaua.
Ni nini kipya bro?
Sasa hivi na goma langu jipya linaitwa Chuga kama Paris.
Eh.
Ni gumzo ya mitaa, yani watu wamekaa.
Ni kwa nini chuga kama Paris? Ni nini ambacho kime change huko?
Kwa sababu haijaikataa kwa Wajuba, ndio maana Chuga kama Paris.
Ah.
Yaani ninaongelea bibi fulani ambaye yuko Arusha, lakini utazani yuko Paris kwa sababu anavyojiachia, utazani yuko Mambele baba.
Eh. All right, true that, true that.
Na ni kwa nini Paris sio mji mwingine wowote?
Kwa sababu Paris ni sehemu ambayo ni cool, alafu ni sehemu nzuri yani.
Very nice. Have you been to Paris? I'll take you to Paris, baby.
Nah, but I will be. I'll go to Paris one day.
Nakukatia ticket, I'll take you to Paris. You wanna go to Paris with me?
Kweli?
Yeah.
Tbway, kweli?
Kubali tu basi hata mara yani. Tunaenda tunarudi ka weekend kamoja tu. Moni! Hey.
Sim sound cheese morning.
Ni aje?
Hulu mpango mzima.
Harakati. Mambo yanaenda.
Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu.
Ah, ni ngoma mpya sasa hivi nyingine tena.
Yeah.
Alafu umezungumzia kwamba tunaishi.
Tunaishi nao ilipita nao tuna Matango Pori tumefanya na Baraka the Prince, yeah.
Yes.
Yeah.
Mimi nataka kuzungumzia tunaishi nao kwa sababu tukupata nafasi pia ya kupiga story.
Tunaishi nao.
Ni watu wachache sana ambao walitarajia kwamba Moni angerudi na angeimba siasa tena na angewahusisha wanasiasa baada ya lile tukio kutokea.
Yeah.
Wala Yes.
Moni hajawahi kuimba siasa hata siku moja. Ukiangalia ngoma zangu karibia 6 7 za nyuma, sijawahi kuimba siasa. So I wonder kwa nini umesema kwamba walitegemea nitaimba siasa.
No, as in kwamba kwenye ile ngoma pia kuna sehemu umesema wanasiasa dada dada wamo, you know what I mean?
Kwenye na yeah.
Yes, stuff like that.
Nimejaribu kuongelea changamoto mbalimbali tu, nimebaki ni days nilivyokuwa skuli, nilivyokuja hapa katikati chuo, hustling za muziki mpaka hayo matatizo yalipojitokeza. In summary, kuonesha kwamba niko strong, kwamba naweza nikaishi nikacope na mazingira yoyote ambayo au situation yoyote ambayo inaweza kanikuta.
Yeah. Yeah.
Kwa nini Matango?
Yes.
Kwa nini Baraka the Prince kwenye Matango Pori? Kwa nini sio msanii mwingine yeyote?
Kwa kwanza tulikuwa tunafanya game kwa, unajua tulikuwa tunamaliza wenyewe chorus, verse kwenye nyimbo nyingi, nyimbo nyingi, nyimbo nyingi. Kweli zinaweza zikapata airtime, zikasogea, lakini katika biashara unajua wenzetu wanaweza kuwa wanatuzidi, unaona hata kama kwenye estate watu wanapiga kazi na mihimili mikubwa ili na wenyewe kuweza kusogea kufika mbali, unajua vile. Kwa hiyo nikawa nahitaji, kwa sababu level nimefikia, nimesha prove naweza kufanya kazi mimi mwenyewe.
Yeah. Okay.
Nikawa nahitaji mtu wa kufanya chorus, nahitaji nifanye collab kubwa, kwa nifanye collab na watu design tofauti tofauti za muziki ili kwa ajili ya kuongeza fans, unajua fan base.
Ungenipigia tu.
So issue ni kwamba tulitaka kwanza, tuna project na Belle 9 na Jux na Ben Pol na yani waimbaji, kwa sababu tunataka watu kwenye vitikio zaidi, unajua zile, kwa sababu tunaweza tukafanya reels. Na collab ilipita pia na Roma, uliona ilifanya vizuri zaidi.
Yes.
Yeah.
So tunaamini kwenye collaboration pia kuna ongeza fan base kubwa zaidi.
Kabla tujasikilize ngoma, ni mwendelezo wa kile ambacho najaribu kukisema, kwa sababu sometimes muziki unaweza kuwa kama series, unajua eh?
Yeah. Yeah.
Kama kuna information fulani lakini inaenda kwa series. Matango Pori, tunaishi nao, is it a series, ni mwendelezo wa information ambayo unataka kufikisha out there au inakuwaje?
Mtiririko wa kusema kwamba ni kama series, unajua inaweza ikatoka nyimbo ambazo zina content tofauti, lakini nikija nikiisha compile ikawa kama album, ndio unaweza kuona sasa, je, mtiririko wa album umekaaje?
Okay. Okay.
Kumbe ilitoka nyimbo ya kwanza na pili ambayo hii unaisikia saizi inaweza kuwa ya mwisho kwenye album na ikaenda kwa mtiririko huo, lakini ni mwendelezo wa kazi zangu na kwa ajili ya kujiintroduce na kuwakilisha game ya Dodoma vizuri. Unajua kama umesikiza Usimsahau Mchizi, tumeelezea sehemu tunaotokea, changamoto tunazotokana nazo, unajua zile wakati tunasoma watu walivyokuwa wanatufikiria na sisi tuko tofauti na hivyo wanavyotufikiria.
Okay.
Na kwenye Matango Pori so nao tunakuja kuprove kwamba we are number 1, kwa sababu unajua rap game siwezi nikakwambia wewe ndo namba 1, mimi ndo namba 1, wengine watafuatia. So tunaonesha tunachokifanya, tunaonesha empire yetu ya ST Zoo, au sio?
Yeah, sure.
Umeshakuwepo watu kama Chimba Squad, wakina Kaubama, kina Mesbi, wakina Nura, Baba Styles.
Okay.
So tunaendeleza game yetu kwa style hiyo.
Nice.
True that.
Yeah.
Sugar.
Ulinipigia simu ukaniambia kwamba watu walikupokea vizuri sana baada ya ile interview ya mwisho uliyofanya.
Yeah.
Mbali na mapokezi mazuri, vipi ngoma ilisogea? Tumeingiza pesa tumeingiza baada ya ile ngoma au tulishia tu kupata umaarufu?
Ngoma kiukweli mbali na nyuma hapo yani ilikuwa nisieleweki kama Magavi Hunju, lakini baada ya siku kadhaa, yani baada ya ile interview watu wengi walikuwa wananitafuta kwa sababu nilikuwa niko na Clay, nilikuwa nafanya na crew, lakini sikueleweka kama nilivyokuwa single. Nilikuwa niko katika crew ya Kali Gang machizi fulani, sikueleweka, lakini nilivyokuwa single nikatoa ile ngoma ya Kilo, Yaani watu walinielewa sana hususan nilivyokuja kutambulisha.
Okay.
Ndio maana nimerudi tena kwa sababu nimegundua hii ni nyumba ya utukufu.
True that, true that, true that.
Okay, Umeisifia Arusha. Kitu gani kinafanya uisifie na kusema I am proud of Arusha mpaka umeenda kuimba Chuga kama Paris?
Ase Arusha naikubali kwanza.
Okay.
Ni sehemu inazaa talent, ni sehemu inazaa watu wenye vipaji, ni sehemu nzuri yenye hewa ambayo imepimwa. Yaani grade sawa ile. Unajua hamna, kuna mali hewa imezidi. Kama hapa tulipo ni jijini tu, ni Hollywood yetu hatuwezi kataa, lakini hali ya hewa imezidi. Lakini ukienda pale Paris kwetu Chuga, hali ya hewa iko chini kidogo ambayo imepimwa, baridi kidogo, joto kidogo. Unaweza ukavaa sweta. Unajua pia masweta ni maswaga. Lakini ukiwa hapa Bongo Nyoso huwezi vaa masweta. Yaani unavaa tu lakini sababu uingie sehemu yenye macondition umepanda kwenye gari, huwezi kutembea kwa mguu.
Bro, kuna wanangu wanakulaga masweta tu yani full time. Sure boy. You know what I mean, right? Nakula koti full time asubuhi mpaka jioni.
Hao ni wala kufa na fashion. Kama mchizi kwenye baridi kali kule Chuga, upige singlendo, unajua upige singlendo flash.
Kweli wanakufa na passion.
Yaani Arusha ukitembea kifua wazi watu wanakushangaa kinyama.
Alright, true that, true that.
Aww.
Lakini
Oi, tuna kill time pia like nobody's business time hapa. Ikiwa imesalia pia short break inahusika kinoma noma. Tukirudi itabidi tupate pia flavor. Babu Masano beat ile ile tupate flavor kati ya Dodoma, na Chuga vibes. Hizo ni sehemu zipi zimekaa vizuri zaidi? Na Dar es Salaam Shimii.
Mimi tena Dar es Salaam.
That city, that banger.
Welcome back in the building, guys. Wanaita V Drama, V Swag, Screen of Five Select, Shimii. Nitakwambia jinsi ya kwenda na wakati, yani jinsi ya kwenda with trending stuff and stuff like that. Cha kwanza mimi kwa ushauri wangu mimi kama mimi na timu yangu nzima 5 Select, tunakushauri uangalie EATV na vipindi vyake vyote kwa sababu vinakupa information ambazo zinakufanya wewe unakuwa una trend. Specifically 5 Select kwa sababu tunakupa brand new information, kile ambacho kina happen right there, right there, tunakupa information yake kwa sababu it's a live show. Hello, plus we are very updated and stuff like that. Kingine pia unashauriwa ingia katika mitandao ya kijamii. Inawezekana pia unapenda information kuhusu mastaa, nani kafanya nini, nani kafanya nini, lakini unapenda kusikiliza tu kwa watu ambao wanaongea, sio issue. Ingia kwenye mitandao ya kijamii, fanya kuwa follow on Instagram, social media zote, ili ujue what's happening and what's going down. Kingine pia unashauriwa kuwa na smartphone ili uweze kuaccess hivyo vitu vyote kwenye mkono wako, ma WhatsApp, ma group yale nini, yani unakuwa updated, unakuwa una trend kwa sababu una everything katika kiganja chako kwa mkono au simu yote ambayo inaweza kuhandle social medias. Alafu kingine pia tafuta friends ambao wanapenda ku hang out na kufuatilia vitu ambavyo unafuatilia. Mfano kama unafuatilia mpira, I think ukae na watu ambao wanafuatilia mpira zaidi na ili kwa sababu unajua kama maybe hujaangalia game ya jana, wanaweza kukupa information kwamba jana ilienda hivi na hivi na hivi. Alafu cha mwisho unashauriwa pia go out. Kama out wa mpira yesterday ungetoka out uende mahali ambapo watu wengi wanaangalia mpira, inakuwa ni more fun kuliko ukaenda ni mwenyewe uangalie. Unajua kuna information zingine unaweza ukazipata out there kwa sababu unakaa na watu ambao wanajua. So if you wanna be trending, if you wanna do this and that and that, jaribu kufanya vitu kama hivi including kuangalia EATV. Thank you. You're welcome. I'm done.
Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Au sio? Naam, nilikupromise kwamba tukirudi tutapata vibe kidogo kutoka Dodoma, alafu pia tupate vibe pia kutoka Chuga. Kwa tuanze wapi? Where we start?
Dodoma.
Dodoma. Here's the mic, bro. Here's the mic. Twende Babu Masano, hiyo hiyo.
Hey, yeah. Yeah, nice beat, nice beat, nice beat. Oh.
Hiyo hiyo beat hiyo hiyo ya.
Okay.
Hey, it's two kids, what up? Yes. Yeah. Sigizi mzuri na ulala Dodoma, namshwa na dhana na kanisa amani likosoma. Yeah, majengo sokoni na mlezi Shila, movies kanda ya kati paradise fresh swira hazina na pita monaice bishi hodi wakabaji ndo majita daraja la Bahi Road Chang'ombe China ngala dicha mwino Ukraine Mazengo Kikuyu Senyago na Dot Gang na wakumbuka Area na tema slang Central Zone Kendege na Slim wa area che saluti mabasi mawili Chadulu njedengwa mji mpya Mwangaba Miki na Kede cheni venga for ways tuma sonyeni punguzeni hiyo michupa dom sekinyeso meno toto punguzeni pupa pata masa nikona warembo wa Udom CB mpunguze anasa mipango ni St John's. Yeah, skiza drop it. Yeah, japo na teenager straight toka skuli nilikotuma na villages keep my behavior ni machambali ma big hater nshakiteka Dar es Salaam na kiweka fandeselo na kudiso nataka kunywa kiduku Roma Mkatoliki nipunguzie promo kiduchu.
Oda. Oda. Zangadabwa. Hunju. Yeah. Call me Prince aka Maga. Undo buda wa kupush tu maswaga, videge watataga, wakuja wataaga. Yeah, wakuja wataaga. This is how we do, hivi ndo navyofanyaga. Welcome, this my style, this navyofanya, yeah. This navyofanya, yeah.
Go, let's go, let's go.
If you want the mic, honey, you take it, honey. I ain't doing that. I'm not about that life.
Haing'ati kidogo.
Hapana, mi nikishasema sijui kitu ni sijui, don't, yani.
Eh? Eh.
Mimi nipewe zangu zile.
Zipi?
Zako zipi sasa?
Zangu za kidansa, si unajua?
Sasa hapa beat la dance hapa maana mpaka
Beats za da.
Au nitembelee huko huko.
tu au utembelee momo.
Unataka ku freestyle dance
Kwa
Well, let's do that.
kweli?
neema, kwa neema.
Let's do that. Hey, give me that vibe, all.
Utakuwa umetisha baba.
Yeah, Kamazi kalizani minishagi. Kanapita kanazuga kana fegi. Kumbe mimi ni lolo. Sina za kibolo. Mazi kanikuta niko solo. Nachoronga na somo kama jolo. Eti ni kofia nani? Wanasema mimi ni kofia nani? Kumbe mimi ni lolo. Sina za kibolo. Mtoto kanikuta niko solo. Nachoronga na somo kama jolo. Yeah.
Beat fulani hivi ambalo design kama inakuwa limekaa fresh sana.
Wewe zamu yako mwana
Sema mie tena.
Yes, you. Baba Masano, mpandishie Tbway, usiniletee mambo ajabu hapa.
Ah, mimi namuona Shimie.
Yes. Zamu yako.
Nipe vibe, nipe vibe Masala, mimi ni Sala yakilisha Dar es Salaam.
Au nampa nyingine?
Kama tumemaliza Chuga, tumemaliza
Twende kama tia amelala sana twenzetu.
Akausha kwanza aende huyu.
Dodoma pia.
Haya twenzetu.
Huyu anayo mic. Au unataka na hii?
Au niende na hii, au niende na hii.
Hii mic ina nini jamani kwani leo?
Eh, hii ni mic na dawa. Hii ya udondoki sehemu nyingine.
Si bure sitaki kuimba.
Usikia mwana kadondoka huko. Nipe vibe Bob Masala, nipe vibe na chana wana kwanza. Oya, wote kaeni chini huko, wote nawaona.
Uking'ata
Wote kaeni chini huko naona msisimame. Wao usinipigie makofi. Sitaki, sijaanza bado. Yeah, skiza, I feel so great sitting right here next to you, Moni. Kama vibes zimekata misamini yani. Hizi freestyles ni flow za humu ndani. Sijaandika, amini mimi ni jini shetani. Ah, niko strong kwenye flow, man. I'll be holding my ground, I'll be home, man. Kama nisingekuwa na hizi style, I'll be home, man. Shimii, you looking at me, you think amazing? Let me go slow on you. Let me tell you things that you know I can do. Freestyle, I present and an MC, I can be that. Boyfriend and girlfriends I don't like, I see that like, whoa. Sorry, how did I do, Shimii? Was it good?
niachie, nitafanya mazoezi.
Shimii anasema tuache tafanya mazoezi.
Nitakuja nitakuput down. Unajua tatizo ni kwamba wewe maybe you're good kwenye hiyo sector ya ku freestyle. Mimi I surrender, I'm not.
Yeah.
Ila nitakubeat kwenye kitu kingine. Sana ni hii moja.
Uno.
You know, uno.
Labda uno. Kwenye uno utanibit.
Yes, ili uno hapa nitakutuliza babu.
Unajua ili mimi mtoto kiume uno. Okay, Moni, let's say mic nikusaidie mwanangu.
Niambie bro. Yeah.
Ngoma mpya, track mpya na tayari umesha switch vibes, umeweka mtu mwingine wa kuimba.
Naam. Ndio.
Mimi nataka kuitambulisha ngoma tuweze kuicheck pia time hapa.
Ladies and gentlemen, au sio bwana? Kutoka Majengo Sokoni Music, au sio, Central Zone Dodoma, au vipi bwana? Ngoma yetu mpya inaitwa Matango Pori, brand new video iko directed na Lucas Swahili na tumemshikisha Baraka the Prince, imetengenezwa na Pancho Latino B Hits na video imeshutiwa Dodoma kama unavyoona drone tumerusha pale, kuna sehemu inaitwa Mkalama nyuma, sehemu fulani kunaitwa Uzunguni. So
Yep, see that, see that.
Nice.
tunaendelea kuwakilisha, tuna represent sehemu yetu, tunaonyesha kwamba tunaweza tukachukua madirector wakubwa na wazuri tukaenda nao kule tukainvest muda na pesa pia kwa ajili ya kufanya kitu kizuri.
Okay.
So tumeshoot Dodoma. Yes, bless up man.
Press play, press play, press play.
Majengo sokoni, Majengo sokoni. Hii ni Dodoma series, bisho Dodoma pimbi, waulize Dodoma City, nani Dodoma King, represent Dodoma feeling, mwisho usilete tingi. Dodoma willing, nitangazeni mshindi.
Okay.
Naam, nataka kuicheki Matango Pori right now kutoka kwake Moni akiwa amemshirikisha Baraka the Prince, right?
Yeah. Yeah, mkazi.
Naam, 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 good stuff.
Nakumbuka last interview tulifanya uliconfirm kwamba ulikuwa katika mahusiano naye, right? Kitu kaa hicho, eh.
Unataka kusemaje?
Okay, mimi nitaka kuzungumzia hivyo. Last time niliongea naye akasema kwamba anatarajia kutoa ngoma mpya na soon anaingia katika game na ni katika wale mavideo vixen ambao wanasumbua sana hapa mjini. Vipi, una mchango wote katika muziki wa naye ambao unakuja soon?
Wewe ndo unaniambia, mimi sijui kama labda na ngoma nataka kutoa nini, sijajua.
Ina maana hujui? Acha kunizingua. Ah, okay.
True that.
I don't know.
Oi, ni time ya kudondoka Chuga pia time hapa.
Okay, Chuga kama Paris.
Chuga toka
Aha.
Oh, Chuga kama Paris.
kama Paris tu. Kama vipi? Press play, ai?
Ya mtoto fulani amazing. Toto yuko chuga kama Paris. Downtown. Ana mazaga kinoma. Cheki nyuma maji alivyoshona. Hali kibongo me.
Naam. Nimegundua umemsifia mtoto wa kike zaidi humu ndani kwenye ngoma kuliko Chuga.
Yeah man.
Okay, ni nini hasa was the point actually?
So kuliko Chuga, huyo mtoto ni wa Chuga, ndio maana yani mwenyewe ameibeba Chuga kwa beautiful wake yani.
Wow, okay. Wow, beautiful work design kama na represent Chuga, right?
Yeah man.
True that, true that. Oh, Chemba design kama inakuwa inahusika pia right now. Kama vipi tuanzie kwenye short break, when we come back in the building to discuss topic pia ambayo kwa mezani kutazama video mbili ambazo ni kali kinoma na good quality ile mbaya. Hivyo yani. Naam, welcome back in the building. Design kama ni time ya kudiscuss topic ambayo tunayo mezani leo na simple sana. Iko very easy. Nasema hivi.
Ni kitu gani unakiogopa zaidi? Yani regardless, ni kitu gani unakiogopa zaidi? Magavi.
Mimi ninachoogopa ni kufa kabla dream zangu hazijatimia.
Oh.
Yeah.
True that, true that, straight to the point.
That is so good. Straight to the point.
Money.
Papa.
Hamna kitu cha kufia zaidi ya Mungu. Naogopa yani, unavyogopa yani kuvifanya yani nanili.
Ah, kuna vile vitu ambavyo kuna yani haija kuwekea limit. Kitu gani ambacho unakiogopa?
Da, sina uhakika. Kwenye swala kwamba naogopa labda kwenye amri 10 za Mungu, naogopa labda kuzivunja amri 10 za Mungu.
Ipi?
Basi zote tu.
Amri ipi sana sana?
Zote yani ya kwanza kutoheshimu wazazi kufanyaje. So nitabezi humo yani.
Ah, okay.
Okay.
Yeah.
True that, true that. Shimii.
Naogopa kufanana na mtu.
Huh?
Kufanana na mtu.
Maana mtu.
Yes. Yani hiyo ni kimuonekano kinini, I'm like very allergic kufanana na mtu.
Watu walijifananisha na wewe,
Asi.
No,
Ah ah.
kubali.
tayari ushafa.
No. Tukavaa sare ile tukafanana, yani kimuonekano ile naogopa sana kwa sababu sipendi.
Ah, yani umebeba bahati mbaya. Fanana simu.
Ah, labda
Hata si yani kufanana, yani kwa labda umeweka nywele kama ya kwangu hivi afu tukakutana sehemu moja, naweza nikalia, naweza hata nikatafuta usafiri niondoke tu kwa sababu tumefanana.
mimi nilidhani wa sura, maana yake kisura kweli tunafanana.
True that, true that.
Kisura siwezi kucontrol, lakini kimuonekano hivi yani da.
Yaani kwa mfano mimi watu wananifananishaga na watu kibao, wengine mpaka hata siwajui kisura, lakini
Umetisha. Kwa kumalizia tunawaambia nini mashabiki ili tuweze keep na time?
mashabiki waendelee kuingia YouTube, wa download video, waendelee kuiangalia, watoe support yao kwa media mbalimbali, kwa sababu tumeshaachia audio na video ndio iko mtandaoni.
Okay.
Naam, naam.
Pili nataka labda nitoe shukrani kwa ndugu zangu ambaye pia wananisupport. Kuna dada yangu ambaye anaitwa Janet huyo, Jennifer. Jennifer Godfrey, kuna shemeji yangu anaitwa Zungu.
Ah, okay.
Ni watu wako sambamba na mimi mzee.
Great stuff. Alright, Moni.
Oh, nice one.
Biashara kwa lugha Swahili, Pancho Latino be hits au sio? Na fans au sio? Family friends au vipi bwana? Matango Pole ndio hapo YouTube. You already know EATV, EA Radio 99.6 Dom City.
Oh yeah.
Dodoma City on top au vipi bwana?
Yes, ilikuwa the greatest show ever. Thank you guys kwa kuangalia na kutuma comment zenu. Naitwa Vanilla Dama on Instagram.
Yes, naitwa Tbway 360 pia on Instagram, stuff like that. Au sio? Fanya kama pia una log in kesho same time, same place hapa hapa kupitia EastAfricaTV ili tuweze ku keep up na time. Kumbuka pia Jumapili hii hapa tunakutana wapi?
Yep.
Don Bosco Oyster Bay.
Don Bosco.
Yes, kuanzia saa 8 mchana kwa ajili ya basketball, kwa ajili ya kurudisha heshima ya basketball, na hii ni finali Mchenga, wakiwa wanashindana na TMT kuweza kujua ni nani anashinda
Utakuwepo.
Na mimi napenda sana.
finali yetu. Ai.
Moni ameconfirm kama atakuwepo
Sasa Don Bosco au vipi
True
Jumapili, so it's
bwana?
that, true that.
official, Moni atakuwepo.
You already know.
Hooray!
Naam.
Kesho pia ni siku. We love you.
Nilikuwa kuna mchezo ambaye nataka
Tangaze mapenzi wakati shino wambe wadwanzi Central Zone supersonic speed. Staki rungu la polisi kwenye kistoni cha weed. Elimu na kazi kwangu mimi maybe don't need a ride. MO9 nimegeuka topics. Jaribu kutry kwani alama na toxic. Cha muhimu niingize ndosi. Wili wili nitafosi.